Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Unaambiwaje mkataba wa Shabalala Simba funga kazi? Baada ya ofisa habari wa Simba Haji Manara kuwaomba mashabiki wa timu hiyo kutengeneza hashtag kwenye mitandao ya kijamii na kuhimiza beki wao Mohamed Hussein Zimbwe maarufu Shabalala abaki klabuni hapo, mambo yanaonekana kuiva. Zimbwe au Shabalala ambaye anatajwa kuwa kati ya mabeki bora zaidi wa pembeni hapa nchini kwa sasa, mkataba wake na Simba unatarajia kumalizika mwishoni mwa msimu huu na inaelezwa kuwa tayari Yanga wameshafanya naye mazungumzo. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani kinasema kuwa beki huyo aliamua kufanya mazungumzo na Yanga baada ya kuona kuwa wanaelekea kushindwana na Simba. Hata hivyo, inaripotiwa kuwa juzi Simba walimuita tena mezani na sasa wamekubali kutoa dau la milioni 100 za usajili na mshahara wa milioni 10 ambao alikuwa anautaka. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimelithibitishia gazeti letu la Champion Jumatano kuwa timu hiyo imemwandalia mkataba huo mnono beki huyo na muda wote anaweza kusaini. Na nukuu, ni kweli Simba ipo katika mpango wa kumpatia mkataba mpya beki huyo Mohamed Hussein kulingana na matakwa yao. Nia ya kumbakisha ndani ya Simba ipo. Bado mchezaji anahitajika kuitumikia klabu hiyo na tayari uongozi umeweka wazi kumpatia mkataba huo mnono kwa kuheshimu mchango ambao amekuwa akiuonyesha ndani ya klabu hiyo. Naye meneja wa mchezaji huyo Heri Mzozo alisema kuwa, namnukuu, kila kitu kitakuwa sawa kama Simba itafanikiwa kuweka dau linalotakiwa. Kama ambavyo niliweka wazi awali kuwa Shabalala amebakiza mkataba wa miezi miwili, hivyo ipo nafasi kubwa ya Simba kumbakisha mchezaji huyo kwa muda ambao inamiliki. Kwa kuwa bado inamiliki, nafasi ya kufanya mazungumzo ni kubwa. Kama Simba watamalizana na beki huyo, ni wazi kuwa kwa mwaka mmoja ataingiza jumla ya milioni 120, ikiwa kama mshahara utakuwa wa milioni 10 kila mwezi, ambapo ukiunganisha na ada ya usajili ya milioni 100 unapata jumla milioni 220 kwa mwaka, na atakuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wanalipwa hali zaidi hapa nchini. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea. Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Daja Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daja Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, au wapigie kupitia 0787413663 au 0713448899 au 0629448899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira bado lipo.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.